Watu wawili walienda kwenye interview, na kule kwenye interview, wakati wamefika eneo la interview, akakaribishwa yule wa kwanza, akaingia ndani, akakutana na wale wauliza maswali. Akamwambia, leo umekuja kwenye interview? Akasema ndio. Akamwambia, sisi tuna maswali kama manne au matano, hayatazidi hayo. Na swali la kwanza tunalokuuliza ni hili. Hivi rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani? Akasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akasema okay, umepatia. Akauliza swali la pili, Mwalimu Nyerere alizaliwa mwaka gani? Akasema 1922. Akasema umepatia. Akauliza swali la tatu, hapa Tanzania kuna miji mikubwa miwili kwa wakati huo, ni miji gani hiyo? Akasema ni Dar es Salaam na Mwanza. Akaambiwa umepatia. Akaulizwa swali la nne na la mwisho, akaambiwa kuna watu wengi sana wanajichanganya sana kuhusu masuala ya imani. Katika hili wewe unasemaje? Unaamini kwamba Mungu yupo? Akasema wengine wanaamini na wengine hawaamini, lakini mimi ninaamini. Akaondoka. Alipoondoka akaenda akamkuta mwenzake nje. Akamwambia, bwana, ukiingia kule ndani mimi maswali yote nishamaliza. Jibu la kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jibu la pili 1922. Jibu la tatu Dar es Salaam na Mwanza. Jibu la nne wengine wanaamini na wengine hawaamini, lakini mimi naamini. Hayo ndo maswali na majibu utakayo provide ndo hayo. Huyu ndugu akaingia ndani akiwa anajiamini ya kwamba amemeza kweli kweli majibu sahihi ambayo anakwenda kuyatoa. Kwa alipofika pale yeye akamwambia, "Sasa umekuja kwenye interview?" Akasema ndio. Akasema okay, swali letu la kwanza ni hili. Jina lako ni nani? Akasema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa watu wakashangaa. Wakasema huyu Nyerere tunayemjua alishafariki, labda huyu atakuwa amejichanganya, labda tujue kidogo alizaliwa mwaka gani. Tukamuuliza ulizaliwa mwaka gani? Akasema 1922. Wakataka kusikia jibu la tatu ili wajue kama Nyerere amefufuka kutoka katika miungu. Wakasema ulizaliwa wapi? Wakitegemea jibu la Butiama. Akasema Dar es Salaam na Mwanza. Baadaye wakaona huyu mtu hazijakaa vizuri, akamwambia hivi wewe ni chizi eh? Akasema wengine wanaamini na wengine hawaamini, lakini mimi naamini. Ninachotaka kusema ni kwamba katika wakati tulio nao na ujio wa Yesu Kristo, usiige mambo ya dunia hii, utakuwa chizi. Yaani utafanya mambo ambayo Mungu hakuyapanga. Lakini tembea na mambo ya Kristo na habari zake. Biblia inasema wala msifuatishe majibu na namna ya dunia hii. Ingia ndani ya Bwana ukijua ya kwamba huyo Bwana unayekwenda kwake ndiye mwalimu wako. Walimu wengine hawana maana, lakini tafuta kutembea na mwalimu ambaye ni Bwana wako. Yeye msikilize, yeye mtii, yeye mfuatishe katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namalizia somo hili, kuna mambo kadhaa machache ambayo ningetaka nikuoneshe katika kuwa mfuasi na kuwa mwanafunzi. Katika kuwa mfuasi na kuwa mwanafunzi. Jambo la kwanza, tumeitwa kwa wafuasi na kuwa wanafunzi. Tumealikwa kwa wafuasi na kuwa wanafunzi, na tumepewa neema ya kuwa wafuasi na kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya wito ni kwamba unaweza ukakubali wito au ukakataa. Yaani ukiitwa unaweza ukakubali wito au ukakataa. Na shida ya Kristo wengi tulio katika kanisa la Mungu ni kwamba Mungu ametuita kwa namna mbalimbali, lakini kuna namna tumekataa. Pengine hatujamwambia Mungu hapana, hatujamwambia Mungu ndio, lakini maeneo na mazingira tuliyoko ni kama tumekataa kile tulichopewa na Mungu. Na kwa sababu Mungu huwa hatulazimishi. Mungu huwa hatulazimishi. Asubuhi nilikuwa nafundisha somo moja kwa njia ya mtandao, nikawa na nukuu ule mstari wa neema ambayo Mungu aliweka ndani ya Mariamu kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Anasema Luka sura ya kwanza mstari wa 28 anasema akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Naye akafadhaika Naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake, akawaza salamu hii ni salamu ya namna gani? Aliambiwa umepewa neema. Umepewa neema. Kila mtu aliyeko hapa amepewa neema ya kuwa mfuasi, ya kuwa mwanafunzi. Kila mtu aliyeko hapa amepewa neema na Mungu kufanya kitu cha kimbingu. Wakati nilipokuwa nafundisha hili somo katika siku za nyuma kwenye mitandao huko, nikasema kila mtu ambaye Mungu amemuokoa ndani yake ameweka neema yake. Kwa Mariamu neema ilikuwa ni ujauzito wa Yesu. Lakini kila kitu ambacho Mungu amekileta ukifanye, kuna kitu ambacho amekupa wewe unatakiwa kukiatamia mpaka kizaliwe. Pengine amekupa kazini kwako, ofisini kwako, ndani ya kanisa au mahali popote, kuna kitu ambacho Mungu amekupa, ni neema yake iliyomo ndani yako na inatakiwa izaliwe. Ni lazima ujifunze kuwa mwanafunzi mtiifu wa Yesu ili kile ulicho nacho kiweze kuzaliwa. Lakini mstari mwingine ambao unashangaza, ambao pia ningetaka tuone, ni ule mstari wa 38 wa Luka sura ya kwanza. Anasema hivi, mstari wa 38, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Swali moja nililojiuliza, kama malaika alipewa neema ya kuleta neno la neema, kwa nini hakulileta neno la neema akaondoka zake? Amesubiri mpaka yule dada ametoa majibu, ndio Biblia inasema malaika akaondoka. Kitu gani alichokuwa anasubiri? Nimeleta neema, je, imepokelewa? Kupewa neema ni kitu kimoja, kupokea neema ni kitu kingine. Na watu wengi sana wamepewa neema, lakini si watu wengi ambao wamepokea neema ya Mungu. Na kwa sababu hiyo neema ya Mungu inapokuja kufanya kazi ndani yetu, lazima iambatane na kiwango cha imani kilichomo ndani yako. Okay, labda niseme kwa lugha nyepesi hivi. Unaweza ukamwombea mgonjwa, ametumia kila aina ya dawa, amelala kila aina ya hospitali, ameenda kila mahali, hapati ahueni yoyote. Ukamwombea kwa jina la Yesu, mwingine akapona na mwingine asipone. Kitu gani kinacholeta tofauti ndani yao? Huyu aliyepona inategemea na kiwango cha imani na neema aliyoipokea. Maana kama lile neno na yale maombi yalikuja na neema, na yalipokuja na neema hayakupata nafasi ya yeye kuipokea hiyo neema, hakuna namna ambavyo uponyaji unaweza ukafanyika ndani yake. Kama neema inakuja ikiwa inataka kukuondoa kwenye changamoto na ndani yako hauna utayari wa kupokea hiyo neema, uwe na uhakika ya kwamba neema itapita wala haitaondoa changamoto ulio nayo. Kwa imani yule dada akasema, na iwe kwangu kama maneno haya uliyoyasema. Maana yake alikuwa anapokea neema ya Bwana. Na malaika alipojua ya kwamba amempokea neema, ampewa neema, amepokea neema, akafunga safari akaondoka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Jambo la pili ambalo mtu wa Mungu ninataka kukuonesha katika mafundisho haya ni kwamba Mungu alipotuleta sisi na alipokuokoa wewe, amekuokoa kwa gharama kubwa na kwa thamani kubwa, kwa sababu kuna namna ambavyo anataka awafikie watu mahali ambapo yeye hajafika. Biblia inasema akawatuma wale 70 waende katika kila eneo na kijiji ambacho yeye alitamani kwenda lakini hakwenda. Kwa hiyo unapokwenda kwenye yale maeneo, unakwenda kama mjumbe wa Bwana. Unakwenda kueleza habari za Bwana katika hilo eneo. Unakwenda kuambia watu wengine kuna mtu ambaye hajawahi kumsikia Yesu ni nani kwenye maisha yake, lakini atamsikia ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu umepewa neema ya kwenda mahali ambapo Yesu hajafika. Na mimi ninakuombea kama uko kwenye ibada, yumkini umekana kwa muda mrefu, haujamzalia Mungu matunda ya hiyo neema uliopewa. Mungu amekupa nguvu, amekupa neema, amekuita kuwa mwanafunzi, lakini umependeza na Ukristo, lakini ule Ukristo wako hauna matunda. Swali langu ni hili, Bwana akija akakwambia, mwanangu, ni watu wangapi uliowazaa katika ufalme wangu? Unalo la kumwambia Bwana? Wangapi uliowaleta? Wakati mwingine kwenye Ezekiel anasema kitu cha ajabu sana. Nimwambiapo mtu mbaya aiache njia yake mbaya, na wewe usimwambie mtu huyo mbaya aiache njia yake mbaya, atakufa katika ubaya wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako.
Lakini wewe ukimwambia mtu huyo mbaya aiache njia yake mbaya, wala yeye haiachi njia yake mbaya, atakufa katika dhambi yake, wala damu yake sitaitaka katika mikono yako. Inamaanisha ya kwamba kila mtu amepewa wajibu wa kumweleza kila mtu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta wafuasi, Mungu anatafuta wanafunzi ambao watakwenda kuzisema na kuzieleza habari za Yesu. Na mimi ninataka nikupelekee hii habari wewe uliyeko katika ibada hii na wewe unayetusikiliza kwenye mitandao ya kijamii. Mungu amekaribia kurudi, Yesu amekaribia kurudi kulichukua kanisa lake kama alivyosema kwenye kitabu cha Luka tuliosoma, na mimi ninakueleza leo ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Inuka sasa na uwe mwanafunzi wa Yesu, uwaeleze watu habari za Yesu uliye naye. Isiishie tu kwamba unajisifia nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu. Kama una Yesu ambaye hasaidii kuwaokoa watu wengine, ana kazi gani?